Na wakati ninajiandaa ili niweze kuweza kuhudumu siku ya leo, nilisikia msukumo kuhusu kusimama katika imani. Na wakati naendelea kutafakari, nikajikuta kwamba nasukumwa kusoma mistari niliyoisoma, na hasa nikasukumwa juu ya Danieli ambaye alionyesha msimamo imara katika imani, hakutikiswa na chochote. Na nikiwa katika msukumo huo, niliendelea kumfuatilia Danieli, nikachunguza, nikaangalia, na kweli nikaona jinsi ambavyo si katika tukio hilo tu alisimama imara katika maeneo mengi, lakini tumelifanyia kazi tukio hilo ambalo hatimaye alitupwa katika tundu la simba. Tukio hilo ambalo lilimpata Danieli ni kwamba ni kutokana na ile msimamo, ile hali ya kusimama imara. Alipokuwa amesimama imara katika imani na akitenda haki kama mambo manne tuliyoyaona yaliyokuwa ndani ya Danieli, yalisababisha wale ambao wanafanya nao kazi katika ofisi ya mfalme wamuonee wivu, wakafanya fitina juu yake, na fitina yao ikafanikiwa. Lakini wao hawakujua Danieli anamtegemea Mungu anayeweza kumwokoa katika mabaya. Na kama nilivyoelezea katika ule ujumbe, Danieli akiisimamia imani hakuwa na mashaka.
Mimi naitwa Mama Mchungaji Malingumu wa kanisa la FPCT Monduli makao mapya. Leo siku ya Jumapili tulikuwa na ibada nzuri sana, na ibada hii imekuwa na mvuto kwa wengi, na wengi walikuwa wamefurahi, wamechangamka, na tulikuwa na somo zuri sana linalohusiana na imani. Tukamuona mtu mmoja ambaye aliitwa Danieli, alisimama sana kwenye imani, akaitetea imani yake hata alipoambiwa kwamba atatupwa kwenye tundu la simba kwa ajili ya kutokuabudu sanamu ya mfalme. Yeye aliona bora afe kuliko aabudu sanamu. Kwa hiyo alipotupwa kwenye tundu la simba, nashangaa imani yake ilivyomuokoa. Yaani wale simba walikuwa kama marafiki zake. Kwa hiyo kuna kucha asubuhi mfalme anashangaa Daniel yuko salama. Kumbe kilichomuokoa ni imani. Mimi nimejifunza kwamba imani ni kitu cha msingi sana. Na tunapokaa kwenye imani tusiwe na wasiwasi, tusiwe na mashaka, kwa sababu Mungu ambaye ametuokoa atatulinda tutakapoonyesha msimamo katika imani tulionayo. Na kushauri ndugu yangu unayenisikiliza, hebu muamini Mungu, hebu simamia imani, hebu kubali kwamba ukisimama katika imani hakuna kitakachopungua kwako.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa David Donald. Kwa siku ya leo katika ibada ya leo tumejifunza somo linalosema kusimama imara katika imani. Hakika katika hili somo nimejifunza mambo mengi, lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza katika siku ya leo ni jinsi alivyosimama Danieli alipokuwa katika hali ngumu. Alisimama na kuitetea imani na Mungu alimtetea. Hakika unaposimama katika imani, unaposimama imara katika imani, haijalishi kwamba utapita katika magumu mangapi, lakini yuko Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya. Alimuokoa Danieli. Hivyo hata sisi leo Mungu anaweza kutuokoa. Hata mimi ninapopita katika magumu, ndugu yangu unapopita katika magumu, yuko Mungu anayeweza, mkono wa Mungu unaponya.